Ligi Mazembe haipo kwenye soka sasa hivi.
Inter Milan. Na
Mazembe ni kama tu inajitafuta.
kama yani kama nyie na nataka nikwambie Sako zile nywele alizoweka ni kama Zuena mtupu.
Tulia, inajitafuta. Ngoja basi Mboto, unatukosea. Sisi hapa Simba kama Kisinda mtupu.
Yani Sako na Zuena anaitwa Sazeni.
Kisinda na Zuena ni ndugu. Kisizu.
Hapana.
Kia Mungu anakuambia.
Bwana mimi
Tuliweke sawa hilo la jezi. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ilivyotangaza jezi za kimataifa, kesho tu zikapatikana dukani. Tofauti kwa Simba imetangaza alafu kasema baada ya tarehe fulani. Tofauti ipo wapi kwenye klabu hizi mbili?
Simba pana ujanja ujanja.
Tofauti tofauti
Pana wajanja wajanja wengi sana, yani watu wengine matapeli na nini. Yani Simba imekubali kuwapokea baadhi ya watu. Imeingiza system fulani pale. Ile system kina Samjo pale. Wameingia kina Samjo, wale Samjo ndo wanaosamjua.
Vunja jungu atuzingua.
Eh?
Vunja jungu atuzingua.
Vunja jungu.
Atuzingua.
Ndio nani?
Kwa sababu gani vunja bei? Kwa sababu gani huyu? Msimu wa kwanza, msimu unaanza. Mimi kwenye hilo sitaki kupepesa macho. Msimu unaanza, jezi za Simba zimechelewa kufika. Unakumbuka? Msimu unakuja huu hapa wa klabu bingwa. Kila mtu anajua kwamba Simba anacheza klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye hajui. Viongozi wanajua, mwandaji jezi anajua.
Ndio. Kabisa.
Inakuwaje jezi hazijafika kwa wakati? Sawa, not order. Ulikuwa wapi toka msimu unaanza? Kama ni changamoto ni order.
Sasa
Mbona hizo zimefika? Sababu hata jezi za Yanga kama wana design bongo, hazitengenezwi bongo, na zinakuja unajua. Hapa jezi hazitengenezwi zinakuja. Sasa inakuwaje za uto zinafika, afu za mnyama zinachelewa?
lakini pia na
Kwa hiyo viongozi kwenye hilo waamke, wajiongeze, wapambanie. Msimu unaokuja hatutaki masiala. Hatutaki kona kona. Tunataka jezi tupate kwa wakati.
sasa
Tunataka ubingwa urudi kwa sababu wao unajua wao wanapiga kelele sana. Hao unajua usajili wa maana tunataka. Yeye hataki longolongo. Hawa watusumbua wakati hao si wadogo sana kwetu sisi. Chifu, ukizungumzia kafu sio masiala. Yaani ukizungumzia kafu unazungumzia Simba, Al Ahly, Experience, Raja.
sasa lakini haya basi.
Hawa wadogo sana.
Sasa wewe mkubwa nisikilize na mimi. Nyie sio wadogo lakini nyinyi mna sawa dogo. Yaani hicho kitu lazima tukiweke sawa.
Tatizo.
Sawa dogo.
Tatizo.
Haya, napenda niseme kitu kimoja. Unajua siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu anahangaikia masuala ya Uturuki. Watu wa Uturuki wanamuomba kuhusiana na majengo kuanguka. Jumamosi Mwenyezi Mungu watu wanamuomba wale wa Ukraine wapi. Kwa hiyo hatoshughulika na habari za Simba na Vipers hata kidogo. Jumapili Mwenyezi Mungu ni siku ya utulivu. Sasa pale ndo anasikiliza maoni yetu sisi waombaji. Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie Yanga ifanye vizuri. Alafu ukizungumzia kwamba Yanga miaka 4 ilikuwa haifanyi kitu, ukizungumzia historia, hata historia Mohamed Ali na mie saizi ukituweka pamoja, zamani Mohamed Ali alikuwa anaweza kunipiga, lakini sasa hivi Mohamed Ali hawezi kunipiga bondia yule.
Umedai shafariki.
Ndio hawezi kunipiga kwa sababu si tunawasikiliza serikali.
Hawa wanapenda hela.
Serikali ndio itatuambia bwana hivi na hapa tunataka tusikilize, maana nasikia serikali inataka kutoa tamko juu ya mapumziko kwa kazi nzito tuliyoifanya, wachezaji wetu walioifanya. Kwa hiyo nchi inatakiwa kupata mapumziko ya wiki 2, likizo. Ushasikiaga likizo za wanafunzi? Ndio tunapata Watanzania wote likizo kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika, na hawa watakuwemo katika hiyo likizo. Sio likizo inawahusu Yanga tu, Mtanzania. Umeelewa? Na kwa sababu hata kipindi tunaenda masuala ya kwenda kujiandikisha sijui ile sensa, ilikuwa unaulizwa wewe mwananchi sio mwananchi, wewe uliulizwa ukajibu nini?
Tanzania.
Mchezo zimetamatika. Ali Yanga, kwako mchezo ulitazama vipi?
Kikubwa kwanza tunashukuru kupata pointi 3. Hiko ndio kitu ambacho nimekusudia. Hiyo hayo mengine timu ilichezaje nini nini, wachezaji hawezi kuamka kila siku wako vizuri hivyo yani. Kikubwa pointi 3 tumepata, tunashukuru Mungu. Tunajiendelea kujipanga na mchezo unaofuata.
Mechi ya Yanga dhidi ya KMC haijawahi kuwa rahisi, tufahamu hivyo, lakini kulikuwa na wasiwasi kiasi gani baada ya kuona kikosi ambacho kimeanza? Haujakuwa na hofu?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi namwamini kila mchezaji anayeanza wa Yanga. Yote atakayeanza mimi kwangu ni safi tu, limradi tupa matokeo. Hivyo ni KMC nao walijipanga kutaka kuchukua pointi 3, ndio maana unakuta kila tukikutana nao mechi inakuwa ngumu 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 kwa sababu nao wanajiandaa pia kuchukua pointi 3. Lakini yote kwa yote tumechukua pointi 6 kwa KMC, sio mbaya. Tunaendelea kujikita kileleni.
Sawa, point 8 mkononi, tofauti yako wewe na mtani, mbio za ubingwa unatazamaje? Kuna lolote linaweza katokea ama ni uhakika tumechukua?
Sisi hamna tunamfukuzia. Sisi tunafukuzana na namba 1. Hao wengine ndio wanatufukuzia sisi. Kwa hiyo wao pambane na hali yao, sisi tunapambana na namba 1. Kwa sababu mbele hamna mtu ambaye tunamfukuzia. Kwa hiyo hatuwezi kukatishwa tamaa na tukati tamaa mpaka kieleweke, mpaka dakika 90. Bado mechi kama sikosei 7 na hisi.
Au nani?
7 6 kitu kama hicho.
7 7.
Mechi 6 5 za kutangaza mimi ubingwa. Yeye mwenyewe ndo anakuja kunitangazia ubingwa. Nikisha nani makofi mawili matatu anatangazia ubingwa. Sina pressure na hilo kwenye ubingwa.
Kiwango cha Fiston Mayele kama kimedrop hivi. Kila siku anaahidi watu watatetema, mwisho siku watetemi. Tusemeje kwamba ndio ile tayari misumari au ni nini?
Hamna kiwango kija drop, kiwango chake ni kile kile tu, umeona? Kikubwa kama timu inafanya vizuri sawa, sio kwamba lazima kila siku afunge yeye. Yule ni mchezaji, unaweza kuta hajamka vizuri hivyo yani. Anapata nafasi hajazitendea zile vile inavyotakiwa. Ndio mchezaji jinsi alivyo. Sio kwamba kila nafasi aifunge afunge, kila nafasi afunge. Hamna, sio roboti ile kwamba unalicontrol tu, nataka licheze hivi, nataka licheze, hapana, yule ni binadamu. Akipata nafasi anafanya vizuri, akipata nafasi anakosa, hivyo ndio mchezaji jinsi alivyo. Yote kwa yote timu yake inapata pointi 3. Yeye akushukuru Mungu.
Kiwango cha timu yako unaamini kinakwenda kufanya nini kule Mali dhidi ya Real Bamako?
Ya, mi kule kitu ambacho ninachokifuata ni pointi 3 au pointi 1. Ndio kitu ambacho ninachokifuata kule. Ya swala la Yanga kufungwa kule sahau. Ya.
Sio kweli?
Kuhusu swala la Yanga kufungwa kule Mali sahau. Sisi kule tunaenda kutafuta pointi 3 au pointi 1. Tumemaliza kazi.
Baada ya kumfunga TP Mazembe ndo mnapata iko kiburi au manake nini?
Kikosi sio kumfunga TP Mazembe. Yaani sisi tunaangalia na kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi ambacho kinapambana sana. Kila mchezaji akianza anatamani yani aperform hivyo kutokana na alivyofundishwa na technical bench. Kwa hiyo kikosi ndio kinanipa jeuri mimi ya kuanza yaani nakuwa na confidence na kikosi kwa sababu naona kabisa tunaenda kupambana. Sasa kama tunaenda kupambana hakuna haja ya kukata tamaa kabla bado. Haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho. Ya, kwa hiyo tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3, ikiwezekana pointi 1. Ya, pointi 1 ugenini ni mali sana kuliko kitu kingine chochote duniani. Ya.
Kabla ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe, kikosi cha Mwalimu Nabi alipomwanzisha kapteni Mwamnyeto, mashabiki wa Yanga wote mliblame, yani hamkupendezwa na chaguo la Mwamnyeto. Baada ya performance, kila shabiki wa Yanga amefurahishwa na Mwamnyeto. Aendelee kuanza au asiendelee?
Unajua mimi siwezi kusema Mwamnyeto aanze au asianze wakati mimi sio mwalimu. Mwalimu ndo anaamua, anaangalia nani ameamka yupo kwa vizuri kwanza, nani ameamka kwa sababu hivyo. Nikisema kwamba eti sitaki Mwamnyeto aanze, Mwamnyeto ndio huyo msimu uliopita kufungwa bila kufunga. Mwamnyeto ni kapteni wa timu. Umeona? Mwamnyeto ni beki wa mganganga wa Yanga. Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba Mwamnyeto sio kufanya nini, unakuwa unakosea. Tumemaliza msimu, Mwamnyeto kamaliza msimu, hana kadi hata nyekundu hata moja. Unaelewa? Tumemaliza msimu bila kufungwa. Umeona? Huyu ni waziri wa ulinzi. Kwa hiyo mtu anakuja anasema kwamba Mwamnyeto sio kufanya nini? Wao mashabiki, kutaka kujua kwamba mashabiki hawaliziki. Mechi tumecheza kule Tunisia. Watu walianza kumzungumzia kwamba tunamhitaji Mwamnyeto kutokana na kimo chake. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu ukaridhisha mashabiki wote. Mashabiki ndio walivyo, mashabiki vigeugeu. Leo atakwambia tunamtaka huyu, mwisho wa siku akicheza vibaya oh hivi na hivi. Ndio tulivyo mashabiki. Lakini Mwamnyeto bado Yanga inamhitaji na Yanga Mwamnyeto anahitaji Yanga. Umeona? Ni swala la muda tu. Mwamnyeto ni bonge la beki. Kwangu mimi bonge la beki Mwamnyeto, bonge la beki. Yuko vizuri sana. Mtu amemaliza msimu. Yuko vizuri msimu mzima amemaliza. Mechi za sina ngapi zote kazipiga. Hamna hata mechi aliyotokea sabu. Unasemaje Mwamnyeto ameshuka? Unasemaje Mwamnyeto hafai? Mwamnyeto ni bonge la beki.
Wewe sio miongoni mwa watu ambao walikuwa wanambeza Mwamnyeto?
Hata siku moja sijawahi kumbeza Mwamnyeto na sitakuja kumbeza Mwamnyeto kwa sababu kuna kitu ambacho ameturudishia wana Yanga. Yaani unajua sisi tulikuwa tuna Cannavaro. Unajua toka toke Cannavaro hatujapata beki wa hivyo ambaye wanaanza kuja kukava ile nafasi. Lakini ukuja kupata Mwamnyeto, Mwamnyeto kapiga msimu mzima, mechi zote kacheza. Hamna hata kadi nyekundu, hamna hata ile kuchoma hata kibinadamu hamna. Kwa nini leo niweze kumbeta Mwamnyeto?
Tofauti tukiachana ushabiki wa Yanga, wewe kama mwananchi, leo katika posti Haji Manara aliposti picha ya John Bocco akimsifia kwamba yeye ni moja ya mastreka bora wa Tanzania kuwahi kutokea katika ligi ya NBC hapa nyumbani. Watu mashabiki wa Simba wamekuwa wakimbeza John Bocco. Haji Manara leo ametoka kwamba John Bocco ni mchezaji mzuri sana na hakuna Mtanzania yoyote ambaye anayemfikia. Wewe shabiki